Kwa watu ambao wanamuona Paula, I'm referring to a lot of Paula and Kajala because wewe uko nao karibu na waona.
Mm. Mm.
Umesema umeanza mapenzi ukiwa uko form 4 na right now una miaka 26.
Mm. Yeah.
Paula tunamuona with Rayvanny and it seems or looks like they are in a relationship, the Bonnie and Clyde type of relationship.
Mhm. Mhm.
But alivyokuwa ametimiza miaka 19, lakini before that kulikuwa na rumor kwamba walianza kudate and all that.
Mhm.
Generation ambayo tuko nayo sasa hivi ni era ambayo ina judge straight vitu kwa sababu ya social media.
Yeah.
Watu wanasema, oh, mwanafunzi anajihusisha na relationship, yada yada yada. Alafu unaposema ulikuwa form 4 na umeanza mapenzi, ni reality check.
Mm.
Cause hata Coy Mzungu alisema alikuwa form 3.
Yeah.
Wengi wanasema nilianza mahusiano, yale mahusiano kama mahusiano, sio ya kujiengage sexually, when I was like in form 2, form 3, 4 there.
Yeah. Mm.
So when you see people wanamu attack a Paula on the social network, akati wewe umempita hadi muda wa kuanza mahusiano, unajisikia?
Mm. Mm. Kwanza mimi nadhani watu waache kujaji. Tuishi maisha yetu. Umeelewa eh? Kwa sababu Paula anaonekana ni mtoto wa star.
She is a star.
Yes, she's a star. Kwa hiyo wanaona kama kila mtu anaweza kaishi maisha ambayo mtu mwingine anataka. Kajala ni mkali sana kwa mwanae kuliko watu wanafikiria. Lakini kuna kipindi inafika huwezi kumzuia mtoto wa kike aliyopita miaka ama umri wa miaka 18 asifanye anachokitaka.
Kwa kweli.
Yeah. Kwa hiyo watu wajue kwamba Paula ni mtoto ambaye amelelewa vizuri kuliko wanavyofikiria. Waache kujaji mitandao kwa sababu hawajui undani wa vitu. Yes. Kwa hiyo mimi nimeanza na miaka 10 naamini nimeanza na niko form 4.
Vitu vibadilike.
Paula ameanza ameshamaliza form ngapi? Form 4.
Form 6 I think, yeah, amemaliza ndio alikuwa, cause nimesikia amefanya mtihani as a private candidate.
Yes, amemaliza. Kwa hiyo okay.
Alifanya private. Nimesikia, I'm not so sure about it.
Okay.
So I think amemaliza, I don't know. Itabidi tumpate Kajala atueleze.
Yeah, atawajibu. Lakini watu waache kujaji.
So nahisi that is so right for her.
Hawajui. Yeah.
Yeah, kabisa. As long as she's happy.
She's happy.
Niliona Aristotle anasema, oh, maisha, mimi mwanaume na mtoto wa kike. Those videos za watu maarufu talking negatively like that, how do you feel as a family friend? Wow.
Kama nilivyosema, watu waache kujaji. Kwa sababu yes, na kama watu waache kujaji kwa sababu ya utimu pia.
Including Aristotle.
Yaani kitu ambacho ukijui usikiingilie kwa sababu wewe unafahamiana na Diva. Kwa mimi lazima nitaongelea upande wa Diva. Umeelewa eh? Kwa mastaa ama watu maarufu kuongelea, mimi sioni kama ina mantiki yoyote.
Sababu nao pia walishaanza mapema tu.
Wanagawanyisha. Yes, kwa sababu hii kitu ipo tu. Nani ambaye hajafanya mapenzi shule ama nani ambaye hajatongozwa shule, nani hajadate shule?
Yeah, reality check.
Ni kawaida.
Lakini kutokana na jamii yetu ya Kiafrika tunashauriwa kuambia watu kutokufanya hivyo, hasa kwa sababu wale ni wanafunzi.
Mm.
Mwanafunzi akiwa anasoma na ukawa na mahusiano naye pia ni hatari.
Mhm.
So as a media personality, kwa wanafunzi it's way better if they focus kwenye masomo.
Yeah.
Watakapomaliza na kuwa na umri wa miaka 18 na kuendelea, they can do that, which Paula amefanya. She was 18 ndo akafanya mambo yake.
Yeah, yuko sawa. Yeah.
So yeah, it was okay for her.
Lovey dovey.